Kanisa nzima tunasimama, tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunafika muda mzuri ambao tunakwenda kuianza ibada yetu ya jioni ya leo. Tunahitaji Bwana Roho wako anze nasi na kumaliza nasi. Lolote tutakaolifanya liwe lenye kupendeza na lenye kufurahisha. Fanyike chini ya ulinzi wako, chini ya uongozi wako. Ututawale Bwana, utujaze nguvu, utuonekanie, uonekane kuwa yote katika yote. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Tunaendelea kusimama, tusichoke na kusimama. Tunafika muda mzuri ambao ni muda tutakwenda kuimba wimbo mmoja wa kualika damu ya Yesu Kristo. Na baada ya huu wimbo kila mmoja atakwenda kuomba rehema machoni pa Bwana. Haleluya. Mwamba uliopasuka ndani ndani yangu nijifiche, maji maji yale damu inoito avoza o iwe dawa ya kuponya roho yangu na o iwe dawa ya kuponya roho yangu na o kazi za mikono yangu haziwezi kuko o hata ningelia sana unakuna kutenda kazi nyingi singeweza kuokoa wewe uno singeweza kuokoa o peke yako o ndani ndani yangu sina ushika msana uchi mimi uni sina nguvu nichu beni budi muchafu unio ewe wewe umokozi unibudi mchafu unio ewe wewe umokozi wangu. Karibu kwa kuomba rehema machoni pa Bwana, na tutakapomaliza maombi Baba Angel atakwenda kukamilisha maombi yote pamoja na kukemea nguvu zote za giza na kumwalika Roho wa Mungu. Basi karibu kwa maombi, tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunaalika Roho wako Bwana kututawala na kutuonekania. Ninaenda kuomba damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi Bwana, ipate kusafisha na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa, ili tupate kibali mbele za uso wako, ili tukubalike Bwana. Rehemu Papa, safisha na kuosha. Ninaomba utande hema ya damu ya Yesu Kristo kwa ajili Bwana ya kutupa kibali, kwa ajili ya kutupatanisha na madhabahu yako na mahali patakatifu. Uhimidiwe, uinuliwe, onekana kwanza nasi na kumaliza nasi yote Bwana, tulihimidi jina lako na kulitukuza zaidi ya yote Bwana. Damu yako Bwana itande hema mahali hapa. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote, maana uko Mungu pamoja nasi kwa mchana huu wa leo. Asante kwa kutujalia kukusanyika hapa mbele za macho yako, maana hii ndiyo mapenzi yako kwamba tukae nyumbani mwako siku zote za maisha yetu. Na ikiwa tunakuwa hapa Bwana Yesu, tunahitaji utukufu wako.
Pate kutuangazia mahali hapa. Tunakemea makusudi yote ya giza kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utujalie utukufu wako Yesu, utuangukie mahali hapa, ili kwamba tupate kujenga vibanda mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Maana mahali watu wako wanakusanyika, na yule mwovu shetani anakuwa na makusudi. Kwa hiyo kwa jina la Yesu tunamkemea. Neema yako Yesu ipate kutuzingira kwa utukufu pande zote. Tunakushukuru Mungu wetu, maana uko pamoja nasi na hautatuacha kamwe katika maisha yetu, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ibada yetu inaendelea kama kawaida. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ametutendea. Haleluya. Tangazo ya kwanza kabla hatujafika kwa kumshukuru ni kwamba wale wanaotafuta kujifunza lugha ya Kiingereza kwa kuanzia ku A watajikaza wamuone mtumishi wa Mungu Ale kwa ajili ya kuandika jina lao. Tangazo ya pili ni kwamba wiki kesho tutakuwa na utoaji wa sadaka. Haleluya. Tangazo ya tatu ni kwamba kila mtu ajikaze kuheshimisha kundi na masaa ya kwake. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ajikaze kuheshimisha kundi na masaa ya kwake, kwa sababu tunapokuwa wengi tunakuwa tumeenda kinyume ya sheria. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tumeenda kinyume ya sheria inakuwa haipendezi. Kila mtu ajikaze kuanzia wiki kesho kuja mkundi ya kwake, na ikiwezekana wale ambao hawana makundi tutajikaza sasa kuwajulisha ya kwamba kundi yako ni hii. Haleluya.
Amen.
Najua wengi wanajijua makundi zao, lakini wamependa waingie kwa hii na ya asubuhi. Kwa hiyo ndio hivyo, ijulikane hivyo. Hapa karibu kwa kushuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amekutendea kwa haraka. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo, na mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu amenilinda, ametulinda pamoja na familia kwa wiki yote. Mungu wetu aliye mbinguni ametusaidia. Tumepita kwa mengi, lakini tumeona kwa siku hii ya leo tunakuwa hapa kanisani mwa Bwana, na nashukuru sana sababu sisi sote naona tuko wazima. Mungu wetu asifiwe. Amen.
Basi tunakwenda kupokea.
Haleluya. Na mimi pia nashukuru Mungu wangu kwa sababu jana nilikuwa na magonjwa. Wakati pasta alisema tuimbe na nilikuwa nasikia kichwa mbaya, lakini nilijikaza kuimba. Wakati tulimaliza kuimba nikasema, "Pasta, na mie mniombee." Ndio wakanitolea maombi, wakaniombea. Pale pale nilisikia vizuri, sikusikia kama zamani. Na asubuhi niliamka, nikaamuka saa mwenye hakugonjwa hata jana. Acha jina la Bwana lipewe sifa.
Kuna mwingine tunapeleka mwanya.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa yote kunifikisha mahali hapa. Tena nashukuru Mungu kwa ajili ya mzazi wangu. Magonjwa ilikuwa inamtatiza, ila kwa gisi kwa saa hii Mungu amemsaidia akaamka salama.
Iwe basi tuna karibu. Karibu.
Ajali siyo lazima kugongwa na gari, hata ukimkosa Yesu nayo ni ajali. Hata ukimkosa Yesu nayo ni ajali kubwa. Ajali siyo lazima kugongwa na gari. Ajali siyo lazima kugongwa na gari. Hata ukimkosa Yesu nayo ni ajali. Hata ukimkosa Yesu nayo ni ajali kubwa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa yote aliyenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwa kumuona jinsi mnavyomuona pale ni neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ni lazima, ndio maana namshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu amekwenda kumtendea. Kwa hiyo kwa muda huu tunakwenda kusihi watoto wote wadogo pamoja na mtumishi wao mmoja kwa ajili ya kwenda kukaa na wao kule kwenye room nyingine, kwa sababu tumekwisha kuwa wengi kuzidi hesabu ambayo inahitajika kuwa mahali hapa. Haleluya. Basi tunapokea kwaya yetu kwa wimbo mmoja. Karibuni. Karibuni kwaya kwa wimbo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapigia makofi waimbaji wetu. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa sifa na maabudu. Tunakwenda kualika waimbaji wa sifa na maabudu kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu ili tumwabudu sote kwa pamoja, na kanisa nzima tunakwenda kusimama. Kanisa nzima tunasimama, tunaandaa makofi, tunaandaa shangwe, tunaandaa kumwimbia Mungu.
Basi tutakwenda kumwomba Mama Zawa, atakwenda Mama Queen atakwenda kuombea watoto wanapokwenda katika elimu yao pamoja na walimu wao na kumwacha mhubiri mikononi mwa Mungu. Karibu kwa maombi.
Tunalibariki jina lako maana uko Mungu juu ya vitu vyote. Acha tuseme asante kwa wema wako, kwa uzuri wako, kwa uchungaji wako na kwa matendo makubwa ya ajabu umefanya kwetu kila siku. Mikononi mwako Bwana tunakabidhi watoto wetu, pate kuwatangulia. Tunaenda kuharibu kila nguvu zote za giza, hewa yote ya distraction kwa uwezo wa jina la Yesu. Acha neema yako Bwana iwe juu yao, maana katika maandiko matakatifu ulisema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mbele zako Yesu tunawakabidhi, upate kuwazingira na kuwatia nguvu. Kubali hata walimu wao Mungu wazidishie akili, hekima, busara, ili neno watakalolisha watoto lizae matunda ndani mwao. Mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako tunamuweka, umkubali, yeye ni mwanadamu, hawezi pasipo wewe. Acha awe sauti nawe parapanda ndani mwako, na si ambao utakaolisikia neno lako Yesu, tusaidie lipate kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi watoto wadogo wanakwenda na mwalimu wao Rurangira, na kwenda kwa ajili ya kusaidia watoto wadogo kuanzia miaka, kama uko na miaka 9 kushuka mpaka 12, basi hakikisha kwamba unafuata mwalimu nyuma. Haleluya. Na sisi wengine tunakwenda kumpokea mhubiri wa siku ya leo Pastor Fini kwa makofi na vigeregere.
Bwana Yesu asifiwe. Let's pray and ask God to speak to us through his word today.
Tuombe ili Mungu apate kuzungumza nasi kwa kupitia maneno yake siku ya leo.
Lord Jesus, I would hear your word spoken to me through your Spirit.
Bwana, hapa nasikia neno lako ukizungumza nami katika roho.
I open my heart and my ears to hear what you will say to me,
Nafungua macho yangu pamoja na masikio yangu kwa ajili ya kusikia lile utakaonena nami,
so that I may obey your words
ili nipate kulitii neno lako
and walk in the path of righteousness.
na kutembea katika nyayo za watakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. So we're going to read from the first chapter of 1 John, and I'll ask Gilbert to read that whole chapter.
Tutakwenda kusoma katika Yohana wa kwanza mstari wake wa kwanza.
Actually, just read 1 to 4. Read 1 to 4.
Tutasoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Yohana Mtakatifu ambaye amekapata anaweza akafungua akapasoma 1 hadi 4 kwanza.
Some katika jina la Yesu. Yohana wa kwanza 1-4. Neno lililokuwa tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu, tulilolitazama na kulipapasa kwa mikono yetu, kwa habari za neno la uzima. Na uzima ulifunuliwa, nasi tumeona na tukashuhudia, tukahubiri kwenu ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukaonekana kwetu. Ile tuliloliona na kulisikia tunahubiri kwenu, ili ninyi vile vile mupate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Maneno haya tunawaandikia ninyi ili furaha yetu itimizwe. Amina.
Amen.
So, what is John saying here?
Yohana anasema nini hapa?
Saying they've seen something,
Ya kwamba waliona jambo fulani,
they've heard something,
wamesikia jambo fulani
they've touched something,
na wamegusa jambo fulani,
and they want to tell you about what they've seen and what they've heard and what they've touched.
na wanapenda kwenda kuambieni lile walilolisikia, waliloliona na walilolipapasa.
It says, this thing that we've seen and heard and touched
Ya kwamba mambo haya tuliyoyaona na kuyasikia na kuyapapasa ni neno la uzima.
is the word of life. Can Touch a word?
Je, unaweza ukaligusa neno?
Can you touch a word?
Unaweza ukaligusa neno?
Saying this word of life isn't like the words written down on a page.
Ya kwamba neno hili la uzima aliko neno kama lenye kuandikwa ndani ya Biblia au kitu au neno hili unaloliona limeandikwa.
This word of life came to us like a person.
Neno hili la uzima lilikuja kwetu kwa njia ya mtu au ya mwanadamu.
This word of life looked like a man.